Ameucheza Allen Geleka kwa maelekezo. Salmin Hoza, Sereri, Hoza, Mwana Kibuta David, Mwana Kibuta! Dakika 12 zimetosha. Mwana Kibuta David amejua password za mlinda mlango Eric Johola na amejua pattern ya safu ya ulinzi ya Mashujaa.
Dakika ya 12
Iliachwa pasi nzuri sana na Salmin Idi Hoza. Mwana Kibuta akajitafutia njia mara ya kwanza, mara ya pili akaona wapi Johola amekaa, na mpira ambao unaparazwa na mlinzi unamkosesha hesabu Eric Johola na kuzama kambani na kumpa faida Mwana Kibuta David na kuwapa faida Dodoma Jiji. Vijana wa Mecky Maxime wanatangulia katika uwanja wa nyumbani. Wamecheza mechi tatu na kupoteza mfululizo. Mhilo ameitenga tena ile. Ogale Obata cheza cross ambayo inababatizwa na inakuwa ni kona. Po Ogale Obata, Lulihoshi Heritier, Lulihoshi Heritier anatanua uongozi wa Dodoma Jiji wakiwa nyumbani. Kona moja ya viwango sana kutoka kwa Po Ogale Obata
15, Dodoma
inamkuta Lulihoshi Heritier na anaikwamisha kambani kuiandikia Dodoma Jiji goli la pili.
mchezaji
Wametota Mashujaa wa Lake Tanganyika, wametota wazee wa mapigo na mwendo. Kona nzuri ambayo inamkuta peke yake Lulihoshi Heritier. Alichofanya ni mguu wake wa kushoto kuamuru ucheze mpira na kuupeleka kambani, na ukafanya hivyo. Dodoma 2. Wanakataa Dodoma. Ngushi Crispin anapoteza kwa Salmin Idi Hoza. Mwana Kibuta anamwekea tena Salmin Idi Hoza, anainyonga alipokuwa Zidane. Zidane Ali Sereri anainyong'onyeza kabisa Mashujaa, anawateketeza kabisa Mashujaa wa Lake Tanganyika.
Dakika ya
Anamfurahisha Allen Geleka Katembua, anamduaza
Dodoma Jiji goli 3.
kocha Mohamed Abdallah Bares. Angalia cross tumbo hiyo iliyochongwa na Salmin Idi Hoza na ikakutana na mguu wa kulia wa kijana machachari, kijana mahiri Zidane Ali Sereri, akaslide na mpira akaukuta na kujaa kambani.
83 ya mchezo, Dodoma Jiji wanapata goli la tatu kupitia mchezaji jezi
Dodoma Jiji wanalipa machungu yote ya kukosa matokeo ya ushindi katika michezo mitatu mfululizo.
Zidane Ali Sereri.
Eric Johola ametota. Cheza mpira mzuri ndani huko, nafasi, oh, Crispin Ngushi walau wanaiandikia goli katika dakika ya 90 ya mchezo. Mashujaa, Crispin Ngushi uhatari wake unaonekana katika dakika ya 90 ya mchezo huu. Iliwekwa cross na ikamkuta Abdul Nasir Gamala akautenga kwa kichwa, Crispin Ngushi akaukuta kwa mguu wake wa kushoto na kujaza kambani mpira ule na kuiandikia goli la kwanza Mashujaa.
Dakika ya 90 ya mchezo, Mashujaa wanapata goli la kwanza kupitia mchezaji jezi namba 22 Crispin Ngushi Mhagama.
Huyu ndiyo mchezaji ambaye alipeleka kipigo kwa Dodoma Jiji katika mchezo wa kwanza msimu huu, ambapo Dodoma Jiji walipoteza kwa goli 1-0. Bao pekee lilikuwa la Crispin Ngushi.